Wiki iliyopita kuna rafiki alitoka nyumbani akienda kazini, alikuwa mzima bila alama yoyote, bila ishara yoyote. Alipofika kazini akafanya kazi, ilipofika saa 4 za asubuhi akasikia kizunguzungu. Aliposikia kizunguzungu akaanguka chini, na hapo watu ambao walikuwa wakitumika naye kazi walimsaidia wakimbeba hospitalini, lakini alifika hospitalini anapofariki. Hii yote ni hatari ambayo watu wengi wanaenda nazo wakiwa na magonjwa ya blood pressure ama pressure ama hypertension. Hii magonjwa ya hypertension ama pressure watu wengi wanaugua nayo bila alama yoyote, bila ishara yoyote, na inafika hata wanapoteza maisha kwa njia ya kuugua ama kugonjwa stroke bila kuwa na alama yoyote. Lakini kitu ambacho kinahofisha ni kuwa watu wengi hawajui chakula ambayo inaweza kuwalinda na kushusha hiyo pressure yao. Ndio maana ndani ya video hii tunataka ona vyakula ambavyo unaweza kukula siku kwa siku ili vipunguze pressure yako, ipunguze tension yako, ili usije ukafa kwa ghafla kama mtu huyo, kama rafiki huyo aliyekufa kwa ghafla, akitoka nyumbani akiwa mzima, akitoka nyumbani bila alama yoyote, anafika kazini anakufa kwa ghafla kwa kusikia kizunguzungu peke yake. Mimi naitwa Dr. Safari Jackson. Najua watu wengi wanajua kama pressure ni magonjwa mbaya, lakini watu wengi hawajui kuwa hii pressure ni silent killer. Pressure huwa unaigonjwa miaka mingi, siku nyingi bila kuwa na alama yoyote, mpaka wakati moyo wako utakaosimama au mpaka wakati mishipa ya ubongo itapasuka, na inapopasuka damu inavuya ndani ya ubongo wako na unapoteza maisha kwa njia hiyo. Ndio maana inakubidi ufuate video hii hadi mwisho ili usikie chakula ambayo unaweza kujilinda ili usigonjwe pressure, na chakula ambayo inakuomba wewe ukule kila siku, na tutakwambia namna gani inakubidi ule chakula hii. Chakula ya kwanza inakubidi kule ni mboga ya majani. Mboga za majani kama cabbage, kama majani ya cassava leaves ama sombe ama kama, na majani yeyote, spinach na vinginevyo. Hizi majani, hizi mboga zinakuwa na potassium nyingi. Hii potassium ni mineral ambayo inasaidia kutoa maji ndani ya mishipa ili pressure ipunguke. Okay? Hii ni ya kwanza. Lakini ya pili, hizi mboga zinakuwa na antioxidants ambazo zinasaidia mishipa yako kutumika vizuri na kutozeeka, na hizo ndizo zinasaidia moyo wako kusukuma damu vizuri ili usije ukagonjwa pressure. Hii ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili inakubidi ujue ni kuwa inakubidi kula samaki. Kuna samaki ndogo ndogo na kuna samaki kubwa. Hizi samaki zote zinakuwa na mafuta mazuri. Haya mafuta ya omega ya 3 ama omega ya 9. Hizi omega ni mafuta mazuri yanayosaidia ubongo wako kutumika vizuri na mishipa yako kutozeeka na kutumika vizuri. Lakini kitu ingine ambao inakubidi ujue ni kuwa inakubidi wewe ukule beetroot ama beterave. Beterave ama beetroot ni mboga nzuri inakuwa na anthocyanin, ni antioxidant inayosaidia, na hiyo ndiyo inafanya hii beetroot ikuwe nyekundu vile unavyoiona. Lakini isipokuwa hiyo, inakubidi ujue kuwa beetroot inakuwa na nitrate. Beterave inakuwa na nitrate, na hizi nitrate ndizo zinafanya mishipa ifunguke vizuri ili damu itembee vizuri na ikulinde blood pressure ama hypertension. Hii najua watu wengi hawakuwa wanaijua, lakini kitu ingine inakubidi nikwambie kwa hii beetroot ni kuwa hii beetroot inakuwa na cyanocobalamin, vitamin B12, vitamin B9.
Hizi vitamin ndizo zinasaidia ubongo wako kutumika vizuri, moyo wako kutumika vizuri na cells zingine kwenye mwili wako kutumika vizuri, na hii yote inafanya pamoja kusaidia mwili wako, moyo wako, mishipa yako kutumika vizuri na kukulinda blood pressure. Lakini kitu kingine nakubidi ujue ni tunguu saumu. Tunguu saumu ama ai ama tunguru sumu. Hii inasaidia watu kufanya nini? Kufungua mishipa, hii ni ya kwanza, lakini inafanya damu yako ikuwe teketeke, ikuwe nyepesi, ili damu iweze kutembea vizuri kwenye mishipa, na hii ikusaidie kupunguza blood pressure. Ndio maana kwa watu wengi unapokuwa na shida ya blood pressure na unakuwa na alama kama kusikia kichwa inauma sana, kusikia kizunguzungu, kusikia uregevu, unapima unakuta blood pressure yako imepanda, tension yako imepanda sana, inakubidi ukule tunguu saumu mbili ama unakula hai mbili, unapekenya hizo hai ama hiyo tunguu saumu ili hiyo damu yako ianze tembea polepole, isije ikakuletea madhara kama hayo tuliyosema kwa huyo mwanamume aliyetoka nyumbani akiwa mzima, anaenda anakufia kazini. Lakini inakubidi ujue kitu ingine. Kitu ingine watu wengi hudharau ni kula kitika. Okay? Kula kitika banana. Okay? Watu wengi wanajua kuwa banana, okay, unaweza kuikula wakati wowote, lakini jua kuwa banana ama vitika vinakuwa na potassium nyingi sana, na nilikwambia kwamba hii potassium ndio inasaidia kufungua mishipa ili damu itembee vizuri, inasaidia kupunguza maji ndani ya hii mishipa ili pressure itembee vizuri. Okay? Lakini kitu ingine inakubidi ujue ni avoka. Avoka unaweza kuiona hapo. Hii avoka inakuwa na potassium nyingi. Hii potassium inakusaidia, lakini inakubidi nikuongezee kwamba hii avoka inakuwa na omega ya 9. Omega ya 9 nilikwambia ni mafuta mazuri yanayosaidia mwili wako na mishipa yako kutumika vizuri ili mishipa isiweze kuzeeka. Lakini nikuongeze ingine, maharagwe. Maharagi watu wengi wanaikula, lakini shida ni kwamba watu wengi hawajui pika maharagwe vizuri. Lakini inakubidi nikuambie maharagwe ni nzuri sana. Okay? Inakuwa na potassium nyingi, inakuwa na folic acid nyingi, inakuwa na zinc nyingi, inakuwa na minerals nyingi na vitamin nyingi. Hizi vitamin unaweza kuzipata ndani ya maharagwe unapopika maharagwe vizuri. Shida ni kwamba watu wengi hupika maharagwe vibaya, na hii inasababisha wao kukosa hizo vitamin na hizo minerals zote zinazoweza kusaidia kupunguza blood pressure. Ndio maana ndani ya video itakayofuata tutakuwa wafasiria, tutakuwa waambia namna gani unaweza pika maharagwe vizuri ili ujilinde magonjwa na madhara kadhalika. Lakini kitu ingine ya mwisho inabidi nikwambie ni kuwa unaweza tumia mafuta ya elayo. Okay, olive oil. Olive oil inakuwa na omega ya 3 nyingi. Hii omega ya 3 ndio inafanya mishipa yako itumike vizuri. Ya mwisho inakubidi ujue ni nini? Ni machungwa. Machungwa ni mbegu ambazo zinakusaidia sana, na inakuwa na vitamin C, inakuwa na sukari kidogo, lakini inakuwa na potassium inayokusaidia sana. Hii vitamin C ndio inafanya mishipa yako ifunguke, kwani hiyo itakuja ifanye mwili wako uingize arginine ndani ya mwili, na hii ifungue mishipa ili pressure ipunguke. Najua kwamba watu wengi wanaugua na wanachukua dawa za blood pressure, za hypertension. Watu wengi wanakunywa dawa za hypertension, lakini ukikunywa dawa za hypertension, za blood pressure na unachukua chakula hii ninayokuambia, ni kweli kwa siku kidogo utasikia pressure yako inaanza kupunguka pole pole na inarudi Kwenye mstari, na hizo signs, hizo alama ulikuwa ukiugua nazo zinaenda zikipunguka kidogo kidogo. Kama video hii imekusaidia, hebu bonyeza kwenye subscribe, bonyeza kwenye like.